Sisi dhamira yetu ni kuona kukuza mchezo wa kuogelea na tuna support wadau wote ambao wanaweka hizo juhudi. Tunawapongeza HPT kwa hii initiatives, kwa kuwapa exposure waogeleaji wetu. Kazi kubwa ya mwogeleaji anapopata mashindano mengi zaidi ya kimataifa, anaendelea kupata experience na kujenga confidence na kujifunza pia yale ambayo yanaweza kawa ni mapya. Kwa hiyo niwapongeze sana HPT, niwapongeze wazazi, niwapongeze waogeleaji kwa kazi kubwa, na tunawatakia heri, waende wakapambane, wafanye juhudi zao, wasifikirie sana matokeo, lakini cha msingi ni to do your best na kujifunza ili uweze kuimprove zaidi. So tuna expect wanaweza waka improve time zao. The more they improve their times, the more you are nearer the medal. Kwa hiyo the focus should be to improve your personal best. The more you improve your personal best, the more you reach to get the medal. So I wish them all the best.
Mchana. Kwa jina naitwa Hadija Shebe, mi ni meneja wa Talas IST Swim Club. Nafurahi sana kuwa hapa na hao waogeleaji wengi wamefanya kazi mpaka kufika hapa na pia wametrain sana. Tungependa kuwatakia kila la heri huko wanakoenda na Mungu awatangulie waweze kurudi na vikombe na medali nyingi. Ningependa kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa TSA. Karibu mwenyekiti.
Asante na nashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa meneja wa Tali Swim Club ambaye ndio mwenyeji wetu hapa, amefacilitate ya ukabidhiaji wa bendera. Tunashukuru na maandalizi yote haya pamoja na shule ya IST kwa kutupa nafasi ya kufanya hii hafla fupi ya kukabidhiwa bendera. Lakini zaidi ya hapo niendelee kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa shule ya International School of Tanganyika kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kunyanyua mchezo wa kuogelea hapa nchini, kwani wao ni wadau namba moja kwa kutupa vitendea kazi. Kama mnavyojua mchezo wa kuogelea ni mchezo ambao unafanyiwa mazoezi kwenye bwawa, na tumekuwa tukitumia bwawa ili kwa mazoezi ya vijana wetu hawa. Lakini zaidi ya hapo pamoja na kuendesha mashindano mbalimbali ya kitaifa na mialiko mbalimbali. Kwa hiyo ni shukrani za dhati kwa shule, na tunaomba waendelee kuwa na moyo huu wa kutupa nafasi ya kutrain. Maana naweza nikasema tunawapa nafasi ya juu kabisa, wao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kuendeleza mchezo wa kuogelea hapa nchini. Lakini zaidi ya hapo nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wazazi wa waogeleaji hawa. Kama mnavyojua mchezo wa kuogelea ni gharama, na wazazi wamekuwa wakijitoa katika kuwapeleka watoto wao kufanya mazoezi. Lakini hata hii safari haina mdhamini, hii safari wamegharamia wazazi kwa kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa moyo wazazi wanajitoa mpaka vijana wetu wanafikia hapa walipofika. Kwenye upande wa ufundi vijana wetu kama mnavyoona, hii itakuwa ni mara yetu ya kwa vijana wawili kushoto kwangu hapa, Krisa na Sebastian, wao itakuwa ni mara yao ya pili. Tulienda mwaka jana kwenye mashindano ya namna hii na mwaka huu tunarudi tena. Kwa hiyo kwa uzoefu wao naamini kwamba mashindano haya wata perform vizuri zaidi kuliko mwaka jana, naamini hivyo. Na kwa vijana wetu wengine Kaisan pamoja na Koniel, ni japo ni mara yao ya kwanza kushiriki kwenye mashindano haya ya ngazi ya kimataifa, lakini naamini kwa uzoefu wao ambao wanao na wakiambatana na ndugu zao hapa, nafikiri wataambukizana huo uzoefu na wao watakuwa comfortable, maana ni mashindano makubwa ambayo wanashirikisha zaidi ya nchi 20, na naamini katika kushiriki kwao mashindano haya yatawapatia nafasi nzuri zaidi hata akirudi nyumbani hapa Kujua Tanzania tuko kiwango gani na wao wafanye nini. Lakini yote kwa yote naamini tutaenda kufanya vizuri. Mwaka jana tulirudi na kamedali kamoja tu kashaba. Mwaka huu kwa maandalizi tulionayo, tunaomba Mungu atujalie afya njema, nguvu ili tuweze kufanya vizuri na ikiwezekana turudi na medali nyingi zaidi kuliko mwaka jana. Asante. Na baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha kuogelea ili aweze kusema machache na mwishoni atukabidhi bendera kama ishara ya kuwakilisha nchi yetu. Asante, karibu mwenyekiti. Kwa jina naitwa Alexander Harrison Mwaipasi. Ni kocha wa timu hii ya HPT ambayo inategemea kusafiri kesho kuelekea Dubai kwenye mashindano ya Dubai Open Swimming Championship yatakayoanza tarehe 14 mpaka tarehe 16. Kabla sijasema lolote, mimi kama kocha nipende kumkaribisha meneja Atalis ambaye hapa ni mwenyeji wetu aweze kutukaribisha, na baada ya meneja mimi nitazungumza habari za kiufundi kabla ya mwenyekiti wa chama cha kuogelea Tanzania David Mwasioge kutukabidhi bendera kwa ajili ya kuwakilisha nchi yetu. Asante.
Hello, my name is Juan Sebastian Carpintero Arzuaga. I am 15 years old and I'll be going to the Dubai Open Championships. For our preparation, we've been training mornings and evenings. We've been training very hard for the past few months. We've had a few time trials so we can have our entry times for the competitions. And we hope to show all of our hard work at the competition. Thank you.
Kwa majina naitwa Krista Dilip. Tumejiandaa kwa haya mashindano kwa kufanya mazoezi kwa bidii na tumefanya mazoezi vizuri sana na we worked hard a lot and Mungu atutangulie wakati tunaenda Dubai.
Jina langu naitwa Corneli Mela, Corneli Joseph Mela. Naenda Dubai Open Championship. Kocha wangu Coach Michael na Coach Kanisius wametujiandaa vizuri kuenda hapa Dubai.
Wazazi, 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 wazazi. Ya mambo ya sisi nyumbani hiyo.
Okay, it's in English or English?
Hey, Kaisan, floor in Swahili.
English.
You wanna try? You wanna go?
English, English.
English.
Oh, okay, go ahead. Feel free.
So I just talk about.
Yeah. Talk about your preparation and everything, how ready you are.
First your name.
Yeah. You can even mention your events and what's your time now and what you're looking forward.
Okay.
Everything. Your name first. You have to introduce yourself first.
Okay. Hello, my name is Kaysan Katra. I'm 13 years old and I'm participating in the Dubai Open Championships. I'm participating in 5 events: 50-meter backstroke, 50-meter freestyle, 50-meter butterfly, 100-meter freestyle, and 100-meter backstroke. My main goal for these events is to improve my time and to improve my times. And I've been preparing for this gala by training every morning before going for school, and after school I also train. I've been trying to sleep early so I can participate well in this gala. And my main goal for this gala is just to improve my time and so I can experience doing a gala outside.